Mimi ni mwaka wa 11 nikiwa bunge na sijawahi ona kikao kama hiki umefanya wiki hii. Kumbe ulikuwa na akili mingi huko nyuma, lakini ulikuwa umefinywa kidogo, ungetumia akili yako yote ile ulikuwa nayo. Kwa hivyo saa hii wewe tuongoze, tuko nyuma yako, hasa sisi ambao tumepewa nafasi ya uongozi katika Senate na National Assembly. I want to assure you, Your Excellency, we will never let you down. Even one minute. Hata ukituita saa 10 usiku, sisi tutakuwa hapo. We are very ready to help you move this country forward. Ya mwisho nimesikia bishops wamesema sana vile Laikipia iko mzuri, gavana wapeleka vizuri, wanaenda sawasawa Laikipia. Nataka kuwapea tahadhari. Nataka mpee Meru miezi 3. Miezi 3 peke yake tu. Mnajua tuko na maneno Meru. Your Excellency, nakushukuru sababu umetupea mwelekeo through your able deputy president. Na hata leo kutoka hapa tunakimbia mkutano na MCA wote na wajumbe wa Meru. Na vile mambo tunaendelea tukiongea, Meru County mtakuwa mnaiangalia kwa Viusasa in the next 3 months. Ya mwisho, moderator wangu, nikimalizia, kuna jambo ulisema na kuna mtu amenitumia message analalamika. Akasema, hebu kama kuna mama ako karibu na wewe, labda kuna mtu amefinya mahali akaharibu mboma mahali. Nimeambiwa nikukumbushe hata wanaume wako hapa wengi pamoja pia wamehusika kwa njia moja ama ingine kufinya akina mama sababu ya kuwachukulia watu wengine kando kando. Kwa hivyo akina mama wamelalamika wakasema pia wanaume pia waangaliwe na waanze kutubu wale wanaleta hiyo shida. Kwa hivyo Rais, asante sana na Mungu abariki utawala wako na uongozi wako. Asante sana.